Maana nimepigiwa simu mchana leo na kuambiwa Mary amepata ajali.
Amepata ajali?
Ndiyo mama, na nimeambiwa yuko hospitali ya mashine ya maji. Lakini cha kushangaza zaidi mama, nimezunguka hospitali nzima, sijafanikiwa kumuona.
Sasa itakuwa yuko wapi?
Mimi nafikiri turudi tena hospitali pale.
Sawa basi, ngoja nijiandae mara moja.
Haya mama, changamka basi twende.
Haya.
Kwenye dunia kuna kitu kinaitwa mapenzi, kama yaliwatesa mababu, mikijana siawezi oyo. Ah, yananipa tabu, yananipeleka lesio. Ah, yani kivumbi na jasho yananipa stresio. Ah, unampenda mtu unamjali, mwisho wa siku anakuanzishia kimbunga. Uwe mjeda, uwe askari, uwe na elimu, kitakupelekesha kimbunga. Oh.
Habari za mida mke wangu?
Salama, karibu mume wangu.
Asante. Vipi habari za tangu asubuhi?
Salama tukwema.
Ah, kwema. Mnaendeleaje hapa?
Asi hapa hatujambo, naendelea vizuri.
Ndiyo, ndiyo. Asante.
Mwanao alifika hapa, alikuwa amekuja kuulizia kuhusu lile swala lake, kaja kuulizia tumefikia wapi.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Okay.
Sasa nikawa sijampatia jibu bado. Sasa sijajua mchakato wako unaendeleaje. Sasa muda si mrefu akapigiwa simu.
Okay.
Baada ya kupigiwa simu, sijui ni nani alimpigia.
Ndiyo.
Kwa hiyo kaondoka hapa, yupo hai hai, hakuniambia chochote, ila kaondoka kama kachanganyikiwa kidogo. Sasa sijajua, labda umpigie simu.
Atakuwa na tatizo gani? Basi mke wangu, ngoja mimi nampigia simu alafu tujue kwa ana tatizo gani.
Aya, sawa, msikilize mume wangu.
Halo? Ndiyo baba, vipi mwanangu?
Salama mzee wangu,
Ah, salama salama. Mamako anasema umekuja hapa nyumbani, alafu umeondoka hapa kama umechanganyikiwa kidogo, kulikoni?
Kuna siku nimepigiwa na rafiki yangu mmoja hivi, ila hakuna shida mzee wangu. Nikija nitakuja kukuelezea.
Kwa sababu mamako mpaka kupika ameshindwa, kwa sababu ameshikwa na pressure kweli baada ya kuondoka hapa ukiwa na wasiwasi. Haya mwanangu, basi nashukuru kwa hilo. Basi mke wangu, nafikiri kwamba huyu kijana hana tatizo, ni mambo ya vijana tena haya.
Kwa hiyo alijamkuta tatizo lolote?
Halijamkuta tatizo. Kwa hiyo wewe endelea na masuala yako tu.
Ah. Ehe.
Alafu sasa mke wangu, kuhusu habari ya gari.
Sawa.
Kuna yule rafiki yangu alikuwa bandarini kule anafanya biashara ya magari yule. Yule bwana amesema ana gari ya shilingi milioni 15. Mpya kabisa. Safi kabisa, haina tatizo.
Sawa.
Sasa nimemwambia ailete alafu tuiangalie.
Sawa.
Wanaweza akatupunguzia sababu yule rafiki yetu wa muda mrefu.
Basi tungefanya hilo swala ili tulikamilishe.
Basi mke wangu, ngoja na mimi nikajimwagie maji.
Yangu mambo mengi nayasikia kwa watu, nasikia huko mtaani hakukamatiki, vita kama kawaida. Unaumia, tumekuuguza mpaka umepona. Hebu nipe chanzo haswa cha matatizo haya ni nini?
Baba, na kijana mmoja anaitwa Chimpo. Na siku moja napita pita katika safari zangu nikamkuta amembabatiza ndugu yangu Leza. Nimemkuta kambabatiza ndugu yangu Leza ukutani. Nikaangalia nikacheki si ndugu yangu, ikawa namnyatia yule kijana. Bahati mbaya akaniona, akaumwaga ubio, nikamkimbiza, nikamkosa. Kiukweli niliguswa sana katika nafsi yangu, niliumizwa sana katika nafsi yangu. Mdogo wangu anasoma, wewe unamtegemea na mimi kadhalika namtegemea. Kwa hiyo yeye anataka kumharibia masomo yake, anataka kumharibia maisha yake. Kwa nini amharibie maisha yake? Tokea siku ile mpaka leo hii namsaka, awe kichochoroni, awe mtaani, awe kijiweni, tia mkononi kijana anaitwa Chimpo, nikimkamata atanijua mimi nani. Siwezi kukubali hata siku moja ndugu yangu aharibiwe. Ili naomba baba unipe sapoti. Siwezi kukubali hata siku moja Leza aharibiwe. Ndio maana unaona haya yote yanatambaa mtaani. Huyu mtoto yani baba, mimi nakwambia siwezi kumwacha. Siwezi kumwacha kabisa. Yani huyu siwezi kumwacha. Hayo yote ndio sio na hayo na yote
Ni kweli mwanangu unaposema, naomba unisikilize, naomba unielewe. Ubinadamu na utu ndio tawala. Hapa unaongea na baba. Kwa hiyo nitakayoitamka lazima ulitie uzito na kusitisha. Punguza hasira zako hizo, unisikilize mimi baba yako. Achana na hiyo.
Baba, nakuheshimu na nitaendelea kukuheshimu na nitazidi kukuheshimu kama baba, lakini katika swala hili nakuomba radhi, naomba unisamehe sana. Kuliacha kwangu mimi ni ugumu, yani ni ngumu, siwezi kuacha. Na hata hivyo yeye ndio sababu kubwa na muhisi, lakini naamini yeye ndio atakuwa sababu kubwa ya kunijaa maji mpaka nimepona. Nakubali vipi kuyaacha haya kiurahisi urahisi tu? Dada yangu amwharibu, mimi kadhalika anifanya anavyotaka. Hichi kitu kwangu baba hakuna hichi, yaani siwezi kuacha, simwachi Chimpo, na hakikisha mpaka namtia mkononi. Labda tu utakuja kusikia nimekufa mimi, amekufa Chimpo. Hivi vita havikatiki, sitoweza kabisa abadan kumwacha. Hilo nakwambia baba, siwezi, siwezi.
Sikiliza mwanangu, sikiliza kwanza. Msafiri, msafiri.
Siombe na mpenzi wangu nikikukuta, oya we na kufukuza na kukurupusha, si unajifanya chizi, mi mwenye nishaweuka.
Mary, ile issue inavyoonekana mama amefahamu. Mecha amemchukua mama ameenda hospitali hawajakukuta. Kwa hapa ila sielewi mama yenyewe kachanganyikiwa huko hata sijui nafanyaje.
Hadi mama amejua?
Ndio, amekuja dukani pale.
Nenda kamwambie mama nilikutana na Mary muda fulani. Ni mzima kabisa wa afya.
Lakini simu yake ilikuwa imezima chaji.
Kilanga komo.
Lakini Mary na Aisha sio jambo la kumshtua sana mama. Mama ukiongea naye tu vizuri ataelewa tu na atakuelewa. Wewe nenda kamwambie kama Mary alivyokuambia. Mary ni mzima ila simu yake imezima chaji ndio maana ipo hewani. Sawa?
Nenda kamwambie mama ukweli wote. Tulikuwa tunafanya mchezo. Tulikuwa tunapima upepo wa Mecha jinsi ulivyo. Nyie ndio mlikuwa mnataka kujua je, Mecha ananipenda au vipi? Au mnaonaje?
Ngoja basi niwahi niende nikamtulize maana sijui kwa yupo kwenye hali gani.
Basi usichelewe naye nenda.
Ngoja niwahi.
Usijali, wewe nenda kamwambie, ni mambo ya kawaida, mama atakaa sawa tu.
Basi sawa shoga yangu, ngoja nikafikishe hizo habari.
Oh.
Ndio amnisindikizi jamani.
Oya wanangu, mnakipata kile kichula gusa unase?
Ndio. Mimi nakijua vizuri tu.
Oya baba, jana kimenasa kwangu. Jana kimenasa kwangu, so mchezo unavyowapanga wanangu.
Mimi
Usiniambie.
Oya, so mchezo.
najua kila kitu utakwambia unajifuata kama wewe.
Nikamate mimi tena kati kichula chenyewe gusa unase. Sasa nikamate vipi?
Naye muongo huyu.
Oya watoto wa mbwa.
Tombo. Unaweza kurudia kauli yako tena?
Si watoto wa mbwa.
Watoto ambao unajua wewe?
Kausha sasa mkaushie baba, kaushie. Mtu mzima kausha.
Wewe unajua watoto mbwa?
Kaushie basi Salumu mtu mzima au kausha baba.
Wewe mtu mzima. Mtu mzima.
Oh, kausha mtu mzima bana, kaushie bana tumsikie.
Wewe unajua watoto mbwa wewe? Wewe babu na ndevu zako angalia hizo wewe.
Mkaushie tumsikilize, mkaushie. Da, angalia mwanangu mtu mzee mwanangu. Hadi jau rafiki yangu kausha tumsikilize mtu mzima.
Oya salau wanangu, salau mnachukulia poa.
Kausha Salumu basi, kausha basi tumsikilize baridi ya tondoka baridi kausha.
Wewe vipi wewe babu wewe?
Sasa tunakusikiliza sote mambo mengi talabu nyingi sasa tutaka takuumiza ujue ufaza ujue. Atondoka ufaza nakusikiliza. Kausha naye kaa chini basi.
Oya poa, nimeteleza mwanangu. Najua ni kama nimeteleza.
Anguka.
Ila nini kaushie.
Badili lokoka.
Nimekuja na bonge la ishu wanangu.
Si ndo tuna shida nazo hizo issue, yani tuambie chap chap yani. Ndio.
Kuna mtoto mmoja hivi anazingua zingua, mtoto bichi bichi mtamu mtamu kisheti sana tu. Au sio bwana? Anaitwa Chimpo.
Oya, Chimpo mnamjua nyi wanangu?
Mimi namsikia sikia tu jina alisikia sikia.
Kwa chimbo sikitulo fulani kuna feto feto na tofali kule chini kile cheupe cheupe hivi.
Mimi namjua kwa jina la Mchina wale sio Chimpo.
Ah, ule dogo mchina kumbe.
Ndio yeye huyo.
Ah.
Ndio huyo wanangu.
Sasa ule si mchumba tu ule mwanangu.
Mimi mnaelewa kama mchumba.
Ah.
Basi kaufanya uchumba. Alafu uchumba aliofanya yani mimi ndo unaniumiza kishenzi katika moyo wangu. Dudu kanihangaisha sana.
Au sio?
Nishamsaka, nimemtafuta, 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 au sio bwana? Akawa ananikimbia kimbia, kile nikimkuta katika michongo yangu nakuta dogo yani nakimbiza kimbiza naye mpaka mwanangu mapuzi anatoka ovyo kwa ovyo, mwanangu hasira nyingi zinanijaa kama hata kanipa majini nini, lakini kana poa, haina noma. Mimi nakuwa namkaushia yule dogo, au sio bwana? Kwa hiyo nimeona nini ile goma mimi siwezi kuifanya peke yangu. Nimeona nimekuleteni wanangu nini kama kazi mchukue mnitafutie huyo kijana. Yaani nataka mtie mkononi.
Sema mzee ndio sikiliza mzee. Baridi siku tu haina shida hiyo dakika 0 tu kazi inaisha.
Yule mtoto mimi nataka akamatike. Tena akamatike kweli. Hizo sura zenu naziona hizo sio za kukopesha. Na wala hamjajua bure hizo sura. Ndio maana mmekaa maskani mna mambo yenu kibao mnajadili nini? Au sio bwana? Mimi nimeamini muziki wenu. Kisha kumtia mkononi. Yaani mkimtia mkononi tule msika, mkimtia tu mkononi mwanangu. Yaani piga simu. Oya mwanangu, tayari kiumbe chako chikamata. Nikamata kiumbe nakuja sasa hivi mwanangu, mimi nakuja mnaikabidhi kiumbe changu na kitia mikononi mwangu, nikitia mikononi mwangu. Kila mmoja katika nyinyi kitu kimekwisha.
Yes.
Natoa mchango kwanza, kila mtu nampa 20 20 20.
Sikiliza kwanza fanya. Sikiliza kwanza fanya.
Hela ipo fresh.
Yaani hiyo haina shida.
Hela ipo.
Yaani kuhusiana pesa katika mfuko wangu mimi.
Eh. Toa namba zako za simu.
Chukua kodi.
Nani mwenye simu?
Chukua kolo zake.
Naamini ujue.
Ya mwana.
Mimi nakubali mziki wenu, sio bwana?
Hiyo imeisha yani. Yaani hapo kwenye kisela ndo imeisha hivyo, yani wewe usiwaze, si unajua?
Au sio?
Sema patikana sasa, wewe mshamba wako muda wote sisi tunamleta baba.
Nakukubali mwanangu.
Hiyo imeisha yani.
Kukosea sio ndo kurudia kosa. Mimi siwezi kupita tena mtoto wa mbwa ujue.
Sawa sawa.
Ukifanya Yesu na kwa wanangu.
Hiyo imeisha.
Siombe na mpenzi wangu nikikukuta, oya we na kufukuza na kukurupusha.
Maskani yake sisi mnaijua.
Kwamba mguu mosi mguu pili au vipi? Mnaingilia hivi, mimi naingilia hivi, atakayemuona si unajua anatia simu hewani.
Fresh.
Swala linaisha, mnasemaje?
Na kutimulia na utajuta na kuanzishia utamputa
Lobara na kuanzishia.
Ai wewe
Mr. Chimpo.
Yes.
Hivyo kwenye maisha yako unawaza nini?
Vani, mimi katika maisha haya hapa sasa hivi nawaza watoto wazuri tu.
Mr. Chimpo, hao watoto wazuri watakupeleka wapi?
Vani, Mungu alimuumba Adamu kwa maana kisha akamuumba Hawa. Eh? Kwa maana ni katika maisha haya hapa sasa hivi usipokuwa karibu na watoto wazuri, watoto wa kike, usipokuwa karibu na wanawake, wewe utakuwa una mapungufu.
Mr. Chimpo, mimi nakujua wewe rafiki yangu.
Wewe ujue tu Vani. Eh? Haya maisha ni yapo leo. Sorry. Halo?
Oya Mchina.
Mambo vipi?
Sasa sikia mwanangu nikupange hapa. Oya mwanangu, msafiri anakusaka kinoma.
Unasema?
Oya, sio poa mwanangu. Yaani kama upo sehemu mwanangu bora ukajifiche. Maana mimi mwenyewe katuletea mchongo hapa kijiweni hapa mwanangu. Yaani nimetoka sehemu nimejibanza hapa kichochoroni mwanangu na nakupa hizi taarifa. Yaani mwanangu fanya juu chini. Usikutane na msafiri mwanangu kawa mbogo. Poa mwanangu fanya hivyo lakini ukizingua mwanangu mimi taarifa nishakupa mwanangu. Na usije ukanitaja kwa mimi ndio nikupa hizo taarifa mwanangu. Nadhani umenielewa.
Shit.
Sombe na mpenzi wangu nikikukuta, oya we na kufukuza na kukurupusha, si unajifanya chizi, mimi mwenyewe nishaweuka, unaleta zarau, mimi nishanunua saduka na kutimulia na utajuta na kuanzishia utamputa
Lobara na kuanzishia.
Ai wewe ah, mimi naye pesa zimenitenganisha na mpenzi wangu. Ah, nimeachana naye hataki kabisa kusikia jina langu. Ah, oh baby, wendo efumatio rudi kipenzini na hali mbaya mwezi machozi haya.